Hi guys, it's your girl IK Major. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Skin Plug 255. Hapa ni mahali ambapo utapata kusikia mambo mazuri juu ya ngozi yako, elimu zaidi juu ya ngozi yako na jinsi gani unaweza ukalinda ngozi yako ikaepukana na harara mbalimbali. Karibu sana, na leo nimeandalia session nzuri ambayo itaitwa Q&A session. Kuna baadhi ya watu waliniuliza maswali kutokana na kipindi kilichopita, so I had a chance ya kuanalyze maswali yao na kutaka kuyajibu katika kipindi hiki kwa faida ya watu wengi. So maswali nilionayo ni machache tu ambayo baadhi ya watu waliniDM. Nitayasoma na nitawapatia majibu kulingana na ukweli kuhusu ngozi. So swali la kwanza bila kupoteza muda lilikuwa ni kwamba simple routine care gani ni rahisi naweza kufanya nisitumie muda mrefu na nikapata matokeo mazuri. Okay, cha kwanza unachotakiwa kujua kabla ya yote unachotakiwa kujua ni kwamba bidhaa moja ya ngozi haiwezi kutatua changamoto yote ya ngozi. Huyu mtu aliyeniuliza swali hili alikuwa anahitaji kujua ni skincare routine gani ambayo at least inaweza ikawa ndogo na ikamsaidia mtu kupata matokeo mazuri. Kuna vitu vitatu mtu anatakiwa kuzingatia zaidi kuwa navyo ili kuweza kupata matokeo mazuri. Cha kwanza, mtu anaweza akazingatia kuwa na uwepo wa cleanser, moisturizer pamoja na sunscreen. Kwa nini awe na vitu hivi vitatu? Kwa sababu vinafanya kazi kwa kutegemeana na ni muhimu kwa sababu vyote vinavyoungana kwenye kazi zao vinaenda kuleta jibu jema katika ngozi yako. So kwa nini uwe na cleanser? Cleanser ni sabuni ya uso. Hii cleanser itakusaidia katika kuondosha uchafu katika ngozi yako, mafuta mafuta mabaya. So unapoondosha uchafu, unaruhusu product ya pili ambayo ni moisturizer kufyonzwa vizuri kwenye ngozi yako, kubalance vizuri the moisture na mafuta katika ngozi yako. Lakini pia unapopaka moisturizer ambayo inaendana na ngozi yako, unaruhusu product ya tatu ambayo inafuata ni sunscreen kukusaidia kukulinda au kukuprotect ngozi yako na premature aging, kuprotect ngozi yako na miale ya jua UVA na UVB, kuprotect ngozi yako na kila shambulio la mionzi yoyote kuingia katika ngozi yako, kwa sababu mashambulio yoyote yanasababisha ngozi yako kuharibika, kujenga, kuweka nini, kujaza pores zako za ngozi na uchafu, ndio mwisho wa siku breakouts zinaanza kutokea katika ngozi yako. So naweza nikasummarize na kusema kwamba hiyo simple skin routine inaweza ikakusaidia sana kufikia malengo mazuri katika ngozi yako. So acha yani hii tabia ya kuwa unasema oh, nina product moja tu inafanya kila kitu nini nini, ndio mwisho wa siku watu wanaanza kuzalisha mabomu kwenye ngozi zao, kwa sababu they have only one product, wakiamini na ina advantage za kila kitu kwenye ngozi zao. It's a very big no, kwa sababu kwenye kila stage ya skincare routine kuna chemical formulation ya kwenye kila product. Let's say cleanser na chemical formulation yake, sunscreen, moisturizer, serum, kila stage ina chemical formulation yake. Huwezi kuniambia product moja tu mtu anunue eti cleanser awe tu na ka cleanser kake aamini kwamba ngozi yake itakuwa sawa. Hiyo cleanser haiwezi kubrighten your skin. Hiyo cleanser haiwezi kukukinga na miale ya jua. Hiyo cleanser haiwezi kubalance na ndio mafuta kwenye ngozi yako. Hapana. Cleanser kazi yake tumeshajua ni kuondosha uchafu, then unafuata product ambayo inaweza kukusaidia kubalance mafuta, moisturize kwenye ngozi yako, then unaenda kuilinda na jua. That's a simple skin care routine ambayo naweza nikakushauri wewe uliouliza swali hili, na asante sana kwa swali lako. So kwenye swali la pili nililokuwa nalo hapa, alisema umuhimu wa sunscreen ni wakati wa jua tu au ni muda wote? Sunscreen jamani, hata kwenye mvua tunatumia sunscreen kwa sababu unachojikinga nacho sio miale ya jua pekee, as nimetoka kusema, unajikinga na premature aging pia, unajikinga na mionzi even direct from the nini phone. Kuna mionzi ambayo ina hit the skin, radiations and all that. So sunscreen is very very important, sio wakati wa jua tu. Siende ukakaweka huko ka sunscreen kako, umejitokeza tu muda wa mvua, eti because kuna mvua sijui ni nini, I'm not allowed to apply sunscreen. You're doomed. Aya, kuna mwingine amesema mimi nina chunusi sugu na nimekuwa nikijaribu product mbalimbali bila kupata matokeo mazuri. So dada IK, Nifanye nini ili kuweza kuziondoa hizi chunusi? Kama kuscrub na scrub sana, tunasugua sana uso wangu bila matokeo yoyote. Naomba ushauri. Haya, kwanza huyu mwenye chunusi sugu, naomba nikushauri. Kuwa na chunusi sugu hakukupi wewe nini tunaita? Hakukupi wewe permission katika ngozi yako ukae unasugua every time. No, kwamba eti chunusi limeumuka hivi afu kila siku unashinda uko hivyo. Kwanza, cha kwanza naomba nikushauri, hizo chunusi sugu usizitafutie harsh products. Zaidi zaidi utazidi kuharibu ngozi yako. Jua chanzo cha hizo chunusi. Chunusi zinasababishwa na vitu vingi. Kuna hormonal acne, chunusi ambazo zinasababishwa na mvurugiko wa hormone. Kuna chunusi zinazosababishwa na stress. Kuna chunusi zinazosababishwa na kutopata usingizi mzuri, yani kwa muda sahihi. Kuna chunusi zinazosababishwa na uchafu au hufanyi deep cleansing. Kwa hiyo chunusi zina nini? Zina causative, yani zina causes mbalimbali kwenye ngozi yako ambayo inaweza kukusababishia kuzipata hizo chunusi. So ukishajua chunusi zangu maybe vyote hivi vinanihusu mimi, alivyosema dada IK, vyote vinanihusu mimi, nifanye nini? Acha kutumia harsh product, acha kuiscrub ngozi yako kwa kuiumiza. Hautibu jamani, unazidi kujiumiza, kujitengenezea matatizo mengine kwenye ngozi yako, my inflammation and all that. Kwa hiyo unachotakiwa kutumia, jua aina yako ya ngozi, tumia products za ngozi recommended kwenye aina ya ngozi uliyokuwa nayo, alafu jifunze kufanya double cleansing. Double cleansing tunaifanya mostly wakati wa usiku. Nikiongelea kuhusu double cleansing, kuna swali la tatu hapa, kuna mtu alikuwa anauliza, naomba nimjibu hapa hapa. Ameuliza kwamba double cleansing inafanyiwa na the same cleanser. We use two types of cleansers. Kuna oil cleanser na hydration cleanser. So unapotaka kuanza kufanya hiyo double cleansing usiku, let's say asubuhi umeamka zako, umepaka skin products zako vizuri, muda wa kurudi jioni kuweza kuziondoa, what do you do? Unaanza kupaka the oil cleansing, kuondoa ule uchafu ambao ulikuwa nao, kuondoa the sunscreen and all that. Unapoondoa kwa hiyo oil cleanser, inakufanya ngozi yako iwe oily. So we are going to hydrate it na hydrating cleanser ili kuisafisha fully. So the first cleanser to use is the oily, then followed by the hydration cleanser. So I recommend the Forever Hydrating Cleanser. Inafanya kazi nzuri zaidi, lakini pia ina nini hizi ingredients ambazo zinasaidia pia kuepusha ngozi yako kuzeeka haraka. So hydrating cleanser from Forever, I recommend that as the first cleanser you should use. Unaondoa hizo nini zako, uchafu wako, lakini pia inakufanya ngozi yako iwe na hydration ya kutosha. So baada ya kufanya double cleansing usiku, go to your product, apply products zako vizuri, lala. Hakikisha kuna mtu jamani, kulalamikia uza products tu, lakini mashuka yake hafui, pillowcase habadilishi, alafu anategemea apate matokeo mazuri kutoka kwenye skin product alizo invest pesa yake. Kuwa msafi in all ways. Hakikisha unalalia shuka zuri ili kuepusha zile bakteria kuingia katika ngozi yako na kukusababishia tena hizo chunusi kuzidi kutumbuka zaidi. So hakikisha unazingatia usafi wewe mwenye chunusi sugu. Alafu hakikisha product unazozitumia zinaendana na ngozi yako. Kwa mfano, I used to talk this na leo nimekuja na the package. The Sonya. Hii Sonya Kit package bwana ina product kuu nne. Hii ni kwa ajili ya watu wenye oil skin na combination skin. Kuna product huku na lazima uzifuate kwa sababu humu ndani kuna cleanser na cleanser yake ni gel cleanser, the very best cleanser. Kuna illuminating, kuna moisturize, lakini pia kuna mask, gel mask ya usiku. Kwa nini utumie hizi product ili kuweza kutibu hiyo changamoto yako? Utumie hizi product kwa sababu kwanza zinategemeana. Mtu akianza tu nipe mimi moisturizer, haya stage ya cleanser imempita. Sijui nipe nini mask, stage ya moisturizer imempita. Sijui nipe nini, kila stage inampita. So I recommend kwa wewe mwenye oil skin na combination skin, this is the very best package ambayo hata mimi mwenyewe natumia na inanisaidia sana. Products zake zote ziko in gel form, Na zinasaidia sana kwa watu wenye changamoto, hasa wenye oil skin na combination skin. I recommend you should use the Sonya Kit ambayo siku zote nakaa naiongelea sana. So baada ya kujua product gani unatakiwa kutumia kwa wewe mtu mwenye chunusi sugu, usiache sunscreen. Hakika utapona changamoto yako. Lakini pia usiache kusafisha ndani. What do you use? Unatumia detox gani kusafisha ndani? Hakikisha unasafisha ndani ili uweze kuleta matokeo yanayoanzia ndani kwenda nje. So nadhani nimekujibu swali lako. Acha kujisugua sugua ovyo. Swali la tatu, kuna huyu aliuliza, what's the favorable time for doing skincare? Usiku au mchana? Okay, it's very important kufanya skincare routine yako muda wa usiku, lakini pia it's important kufanya skincare routine muda wa mchana au asubuhi unapotoka. Usiku ni more important. Kwa nini? Kwa sababu you get to rest, mwili wako una relax, absorption ya hizo product zinachukuliwa kwa wingi na kwa uzuri. Kwa hiyo kupata matokeo ni lazima. Mchana it's very important kwa sababu sasa usipofanya skincare routine unapaka saa ngapi ya sunscreen, au unaipaka tu kwenye dry skin na kuondoka nje? Sunscreen inategemea the type of moisturizer ambayo unaipaka chini ya ngozi ili ikuletee matokeo mazuri. Ndio maana kuna wengi wanaweza wakapaka sunscreen huko mtandaoni wanalalamika, oh, sunscreen hii imefanya hiki, sunscreen imefanya hiki. Kumbe changamoto unaweza kukuta sometimes ni ngozi zao wenyewe wamepaka nini kwa chini. Mtu anapaka sijui lifuta gani huko, alafu anaweka sunscreen juu. Kumbe sunscreen inategemea na moisturizer. So hakikisha muda wa usiku hauignore kufanya routine yako, fanya kwa sababu muda huo ndo mwili umerelax, absorption ya products inachukuliwa kwa very keenly na kwa uzuri zaidi, na matokeo lazima uyapate mazuri na the best. Okay, swali lingine ilikuwa kuna tofauti gani kati ya kufanya cleansing na kuexfoliate ngozi? Okay, ukifanya cleansing unatoa uchafu na mafuta mabaya kwenye ngozi. Ukifanya exfoliation unaondoa the dead cells ambazo zilizokuwa kwenye ngozi yako. So ni vizuri kufanya both, lakini sio unafanya exfoliation kila siku. You might just choose ufanye exfoliation twice in a week au thrice in a week. Hauhitaji kufanya exfoliation kila siku, lakini unahitaji kufanya cleansing kila siku, kwa sababu kila siku you use the product kuondoa ile sunscreen, kuondoa ile moisturize during usiku, you have to do cleansing. Yeah. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo unatakiwa kujua ni usinunue kila product inayo trend. Unajua kuna wengine wanaenda na trend, like kitu fulani kimetokea, you're jumping into it. Kitu fulani kimetokea, you're jumping into it. Hautaki kujua zaidi kuhusu ngozi yako. Tumia muda mwingi sana kujifunza kuhusu ngozi yako. Acha kupaparuka paparuka tu, kitu fulani kimetokea naenda kukichukua. Oh, kitu fulani kimetokea, ni shilingi ngapi? Just because you can afford a skincare product doesn't mean it can work best for your skin. Sio kisa hii skincare product inauzwa 3,000 naweza nikai afford nikainunua ndo itaenda kuleta matokeo mazuri kwenye ngozi yangu. Hapana, know more about your skin, know more about the market, know more about products. Huyu ananiuzia hii product moja. Unajua kuna wengi wauzaji wengi wa product hawatumii wanachokiuza. So you have to question yourself, I'm going to buy this product. Anakiuza mwenyewe hatumii, ana nguvu gani ya kunielezea mimi uzuri wa hii product? So hata kwa wauza product, we have to be the number one customer of our product. Tujitahidi sana tuwe wateja wa kwanza wa product tunazoziuza ili kushare na watu wengine. Maana mi yani I'm a believer of huwezi kushare na mtu kitu ambacho you have no experience with. Kwa mfano, the way I'm sharing about the Sonya, the way I'm sharing about mtu tumie kitu fulani, nimetumia, nimeona inaleta results, nimeona it's very good ku recommend kwa watu. So yani mtu tu unaamka umekuta kasabuni kazuri kule kanapostiwa, simply because kamepostiwa na mtu fulani, labda unamuona ni maarufu au mtu fulani amefanya hiki, unaona ah, kwa huyu kuna kasabuni fulani hivi ameposti juzi, amesema siku 3 tu, siku 3 tu, unapata wale wa siku hizi. Jamani, let me tell you one thing. Skincare, yani skincare inahitaji muda.
muda 6 weeks and above for you to say this skincare haijanitendea haki. Hizo 3 days mnazozikimbilia ndo zinaenda kusababisha mabomu kwenye hiyo skin, ndo zinaenda kualter ngozi yako kabisa, zinaondoa the melanin and all that. Hazikufanyi uglow wala nini, zinakufanya ufubae na kubadilisha rangi. Kuna tofauti kati ya glowing na kufuba. Mtu unabadilisha rangi, yani umefanya transition from black to hiyo rangi wanaihitaji sijui. So ushauri wangu, jua zaidi kuhusu product, jua nani anakuuza, yani usiogope kumuuliza maswali hata mia, na utambue kwamba hicho unachouziwa huko sijui siku 3 tu hii sabuni umeshakuwa hivi, siku 3 tu hichi kikopo hiki utarudi na matokeo. My dear, there is nothing like that. Yani ukitaka hayo matokeo ya haraka lazima ukubali kuharibiwa kwa haraka. So nachokushauri, fuatilia kuhusu product, uliza maswali ya kutosha. Yani wewe anayekwambia kinatibu ndani ya siku 2 muulize, yani how the mechanism ikoje, yani hii ina cleanse, hii inafanya brightening of the skin, hii inafanya protectives kwenye jua, hii inafanya, inabidi ushtuke. Alafu kuwa mdadisi, usikurupuke, and have consistency kwenye skin routine yako. Mtu tu umetumia products wiki 2 zimeisha, haujaona yale matokeo. Skin inaanzia ndani, unatakiwa kujua ngozi yako ni kubwa, hujaona yale matokeo ambayo ulikuwa ukiyatafuta, tayari ushakurupuka kwenda kwenye product nyingine. Utahustle sana kutafuta matokeo juu ya ngozi yako. Have consistency. Nimekwambia at least 6 weeks tumia hizo products. Zisipoonyesha change au kukubaliana na ngozi yako, then go back to the person who sold them for you, au nenda kwa mtu mtaalamu kuhusu masuala ya ngozi, mwambie bwana, condition yangu iko 1 2 3, nimetumia kitu fulani naona hakijanikubali. Akwambie aina yako ya ngozi, akurecommendie product gani. Nenda na prescription unapoanza kutumia hizi product. Usiende tu holela holela kisa umeona it's affordable. You have to be careful with your skin. Always kumbuka kwamba ngozi yako waga haisahau unachoipitishia. Wewe unaweza ukasahau kwamba I misbehaved in my skincare routine labda nilipokuwa 20. Sasa umefika 30, ngozi yako imeshaanza ma wrinkles, imeshaanza kufubaa kwa haraka. Alafu unaona your friends hawa get old at all at all. Alafu sasa wewe unaanza kujiuliza, mbona mimi ngozi yangu iko hivi? Mbona mimi sijui nini kiko hivi? No, ngozi yako haijasahau. In your 20s you betrayed me. Ulinikalia kimya, haukutaka kuhangaika na mimi. So in your 30s, I'll make you older. So please be careful sana na products ambazo mnauzia huko nje, lakini pia be careful sana na kila trend. Zitakuja nyingi tu, kila siku zinazidi kuibuka. Be very careful, know what to use na ujue unatakiwa kutumia kwa namna gani na kwa kiasi gani. Kila kitu kina kiasi, jua hicho kitu pia. So the last question was, mtu aliuliza kwamba nikitumia skin products za usoni peke yake inatosha kufanya ngozi yangu kuwa vizuri, na vipi kuhusu kutumia collagen? Okay, one among the product au supplement ambayo naweza nikakushauri usiache kutumia, au at least give yourself kwamba every after 3 months I will have to take my collagen monthly. Jamani, kadri tunavyokuwa sisi wenyewe tuna collagen mwilini mwetu ambayo ni protini muhimu sana inayotusaidia kuweka ngozi yetu vizuri bila fine lines, bila mikunjo wrinkles, bila kuwa dull. This is the work of the collagen, hiyo protein. Kwa hivyo kadri tunavyokuwa wakubwa, kiwango chake kinashuka ndani ya mwili wetu. So tunatakiwa kutumia supplement zenye collagen ndani yake ili kurutubisha miili yetu kuwa na uzalishaji mwingine mpya wa collagen. So unatakiwa sana kutumia collagen ili kuweza kuepusha premature aging of your skin. Na the best collagen I can recommend is the marine collagen. Marine collagen is the best. Sijaja nayo leo hapa, ningewaonyesha the very best collagen. Unainywa, ina ladha nzuri, haikereketi. Just after using it utaanza kuona mabadiliko kwenye ngozi yako, the glow inaongezeka, yani sura fulani hivi ya kitajiri hapo, oily, alafu yani kwa sisi tunasema kwamba yani ni kama utakuwa umepokea upako, unajua yale mafuta ya upako, kama utakuwa umepokea upako ukishatumia the marine collagen. So I recommend collagen, ni muhimu. Sijasema tu wow sijui nini, ndio maana nimekwambia unaweza ukajipangia tu kwamba every after 3 months nitakuwa na take collagen, kwa sababu mwili wetu unahitaji kuwa supplemented. Hakikisha hata product unazozitumia nje na ndani ziko supplement in form ili zikuongezee ulichopungukiwa. That's the number one kazi ya supplement. So ni muhimu kutumia collagen, my love. Nadhani maswali yameisha kwa leo. Kwa wewe ambaye utakuwa na swali lolote, usisite kuni DM kupitia peji yangu ya Glowing Skin Secret 4 au the IK Major, zote natumia. Nitaona maswali yenu, nitaona ushauri wenu. I'm very ready to read na kuwajibu kama hivi. Usisite kutufuatilia katika peji yetu ya YouTube inayoitwa Creative Uniconnect. Fika pale, fanya subscription, sikiliza kipindi, comment about it. Utakuwa umetupa shavu kidogo. So karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Kipindi changu cha leo kimeishia hapa. Usisahau, ngozi zetu ni kama tu unavyokula, hauwezi kushiba kwa kipande cha chungwa. Lazima utataka kula asubuhi sijui maziwa, mchana utataka kujilisha vizuri sijui ugali na kuku, jioni utataka kula sijui ndizi na nini, ili mwili wako upate virutubisho vizuri, the protein, the carbohydrate, sijui vitamins. Utahitaji kula vitu mbalimbali ujenge mwili, na ngozi iko hivyo hivyo, utahitaji kutumia product zaidi ya moja uwe na the best skin. Bye.